Mariam Tajo Ameri, nimedhulumiwa haki yangu shea ya Mambo Sasa. Nimedhulumiwa baina ya chochoro na makalo. Hatua niliyoichukua, nimekwenda kwa shea, nikarudi tena kwa mara pili shea, nikamdai barua, akanipa, nikaenda halmashauri miezi mitatu. Halmashauri wakaja wakapaangalia, wakasema kweli huyu hakufanya haki, subiri turudi kwa shea tumtafute muhusika. Nikatoka nikaenda kwa mkuu wa wilaya Bi Hamida, nikaenda nikalishtaki. Kulishtaki kwa mkuu wa wilaya akaniambia nipeleke vielelezo, nikavipeleka. Kuja nao wakasema huyu kweli hakutenda haki, na wakamhukumu shea. Shea ilikuwaje mtu akajenga akafikia hatua hii? Mimi huyu nimemkataza, hakutaka kunisikia wala hakutaka kunisikiliza. Sasa nikaenda wananiambia muhusika anafanya kazi kwa Samia, sipati haki yangu mpaka aje Samia mwezi wa 6. Mimi nikarudi. Uliporudi mwezi wa 6 kuja kwa Samia nikaenda, jamani Samia kashakuja. Wanasheria wakanijibu Samia kila siku anakuja, afikia hapa wilayani tu. Nikamwambia Samia yuko Kizimkazi. Jamani mimi ndo nilodhulumiwa, mimi ninaumia. Alodhulumu haumii, na mimi nataka haki yangu. Mnanichukuliaje? Nikaambiwa nende tena tarehe 4. Nilipokwenda tarehe 4 nikaambiwa kaa kitako, muhusika anakuja. Nikakaa, huyu muhusika akasema aji, ana dharura kidogo, ondoka. Nikafukuzwa. Kwa hiyo sina ninachofanikiwa mpaka sasa hivi. Makalo langu linajazwa, pa kupita sina, nataka kuwezeka siwezeki, nataka kujenga sijengi. Mheshimiwa Samia anisikie maoni yangu, mimi mnyonge, nataka haki yangu nipewe. Nataka Mheshimiwa Mwinyi popote alipo, mimi ni mnyonge, waheshimiwa nisimamie kwa kupata haki yangu wakati wote, saa yote. Mimi haki yangu sipati, mimi ni mnyonge na nimetafuta hii sehemu kwa unyonge wangu, ndipo nikapapata hapa. Mwanasheria ndio aloniambia huyu namjua kazi unaoifanya, nikamwambia simjui, akaniambia huyu yuko kwa Samia. Kwa hiyo mpaka utapokuja Samia, kilio changu mimi nataka avunje kuta ili nipate haki yangu ya kalo, nipate chochoro yangu. Pia atatupoteza tusijulikane tulipo baada ya kudai haki yangu. Akamwambia mwanangu yule atatupoteza tusijulikane tulipo.
Jina langu Ibrahim Mohamed. Lalamiko langu, tumejengewa kimakosa. Tunapoenda tunaambiwa kwamba nyinyi bwana hamna mtakalo fanikiwa hata moja, kwa sababu huyu aliyefanya hivi anajiamini, pote mtakapoenda hamshindi. Hii ni kauli ambayo thabiti ikaitaja. Sheha akanambia bwana, hili swala mimi siliwezi, nenda manispaa. Nikaenda manispaa, nakumbuka ilikuwa tarehe 27 Disemba 2024. Nikaenda tarehe 27, nikaambiwa hapa uje tarehe 30. Tukaenda tarehe 30, kufika tarehe 30 nikaambiwa barua yako haijashuka, kwa hiyo huwezi kusikiliza mpaka barua ishuke. Kuja kuleta lalamiko langu. Ninachotaka mimi aitwe ambaye ni mhusika ambaye tumekuja kumlalamikia, tukae mezani tuzungumze, mwenye haki yake apewe haki yake. Timu karibia watu 10 kutoka manispaa kuja pale kwenye eneo, wakaliangalia, wakasema ilikuwaje mpaka kufika stage hii? Nikamwambia hii stage imefika kwa sababu ya uzembe. Mimi naweza kusema kwa sababu ya uzembe, kwa sababu tokea awamu inaanza hatua ya kwanza mimi nakwenda kwa sheha, subiri akaja. Alipokuja akabwana, tumekuja kuzuia ujenzi. Yule bwana akasema, bwana nyinyi hamwezi kuzuia ujenzi wangu, nyinyi nendeni, mimi sitoi jina wala sitoi chochote. Wakaja kabineti nzima hapa, wakuja kuangalia, wakaona kweli pamejengwa kimakosa, lakini ni swala. Wakatuuliza kwani mnamjua? Nikamwambia sisi hatumjui. Anafanya kazi gani? Hatujui kazi anofanya. Anafanya kazi kwa mama. Mbona hili swala rahisi? Kwa sababu wakati huyu anafanya kazi kwa mama, kwa maana huyu ni mtu wa serikali. Sisi barua tushampelekea, lakini yeye kajibu kwa mdomo. Ija swala yake rudi kwa mama, mtashughulikiwa swala lenu. Haya, poa. Tukaenda tukasubiri tarehe, tukafika tarehe tukaenda, kufika pale hamna liwalo. Mimi pale cha ajabu sasa, tulikaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka hiyo. Nyinyi nendeni, litakalotokea tampiga simu Biasia ili Biasia atakujulisha nyinyi. Yani Biasia ni sheha wa sheha ya mfano mambo sasa. Sawa, saa 10 mimi nafika saa 11 ananipigia simu. Bwana nyinyi baada ya kuondoka tu nusu saa tu huyu mtu kaja. Haya, anasemaje? Anasema bwana, kutokana na hali itabidi swala bora mkamalize kule kule site. Lakini sisi tumemdadisi, tumemwambia tupe vielelezo, hakutaka kutupa vielelezo. Kuja kwenye eneo na yeye atakuwepo watu wa serikali, tutalizungumza. Sawa, si tatizo. Siku ya pili yake mimi nikaacha kwanza kompyuta zangu, nikaja hapa kama kawaida kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ndo naondoka hapa. Mwisho wa habari nampigia sana, nipigia simu, nipigia simu, nipo kazini. Mwisho akamwambia bwana, kwa leo mimi hatuwahi. Palipo njia pabakie njia, palipojengwa pabaki pamejengwa. Lakini
Salum Hemedi, nilipewa eneo nikiwa ni kama mwakala alionipa Ni Saidi bin Ali, lakini kishakuwa marehemu. Nimeuza viwanja, nimekata viwanja vya aina mbili. Nilikata viwanja vidogo vidogo na nikakata viwanja vikubwa vya 60 kwa 70, na nilikata viwanja vidogo vidogo vya 40 kwa 30. Kiwanja ambacho kuwa kimeleta mgogoro kidogo kwa kweli. Kulikuwa kuna sehemu moja ina bomba la maji ya ZAWA, bomba kubwa. Hiyo ikabakia kijisehemu hivi, tukamwambia yule bana kwamba bana, huku hatukuuzii, huku tutakuwekea tu kama utapata kijisehemu kidogo kama cha kijifence cha kuweka, japo kwa ni gari tu mwenyewe, hicho kichochoro kilichosalia. Lakini kiwanja nimemuuzia cha kawaida, si cha fence. Na ushahidi mzuri utatokana na karatasi ya mauziano. Ila alipokuwa tayari tu anazozana na majirani kwa kutaka yeye kwenda kuweka fence kwenye karo ya huyu bana, kwa sababu tumeweka chochoro. Unajua wamesema kwamba tukate viwanja futi 10 kati ya kiwanja na kiwanja, ili hapo pawe na uchochoro, kama watu wanachimba makaro, kama watu watapita itakuwa vipi. Sasa yule bana hatimaye ikaja kesi kwa huyu bana hapa kwamba bana, huyu bana akatuzibia njia ya foundation ya fence, njia tuliyoiweka ile kaibana, kabana wenzake, kafanya anavyotaka yeye, lakini wenzake ndo hawakuridhika, ndo majirani zake. Mimi sikai kule, majirani zake hawakuridhika, na mimi nikapewa wito kufika kwa sheha ili na mimi kutoa maelezo yangu namna nilivyouza. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, nilipofika pale kwa sheha, yule bwana hakuja kwenye miadi.
Yeye jirani hapa Mambo Sasa, hapa kadhulumiwa kwa sababu hapa Mambo Sasa hata nyewe wenyewe kama mtakuja mtaona tulivyojenga. Tumejenga vizuri, tumeacha chochoro, tumeacha njia, hata kama gari basi inapita. Lakini kutokana na makosa aliyofanya huyu jirani yetu, njia sasa hivi pia haipo. Kajenga kuta njiani pote mpaka chini kwa jirani yangu mie. Kwa hiyo tunaomba serikali, huyu mama hapa asaidiwe, apate haki yake.
Afia Omari Mohamed, Sheikh wa Shehia ya Mambo Sasa. Aliyekuja kwangu kulalamika ni huyu ndugu Ibrahim, ndiye ambaye amekuja kumlalamikia huyu. Huyu baada ya kuleta taarifa zake kwamba tayari, kwa sababu ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni uvunjaji wa foundation. Naona yeye alikuja pale akaniambia, Bisheha, ni mimi nimekuja, mimi nakaa Dodoma. Baada ya kukaa Dodoma nimekuja hapa, nimekuta jirani yangu kanivunjia foundation. Kaja akanichukua nikaenda nikaona watu wawili walikuwa wakivutana kwa muda mrefu sana. Sasa mimi sikufikiria kwamba ule ukuta ataujenga kwa sababu hana kibali. Siku mbili tatu akanijia huyu bwana Ibrahim ambaye ameleta malalamiko kwangu. Nani anajenga ukuta? Jirani yangu anajenga ukuta. Nikamwambia sawa. Sasa wewe njoo uchukue barua ukalalamikie manispaa kwamba kuna ukuta unajengwa. Wakaja akaangalia pale eneo, pata yule mhusika ambaye kaachiwa jengo lile, kaletewa mimi, nikamhoji, nikamuuliza wewe unakaa wapi? Akaniambia mimi nakaa. Nikamwambia nipe namba ya huyu mwenye jengo hili. Kweli akanipa. Nilimwambia, nilimpata kwa simu, nikamwambia simamisha ujenzi, nimepata taarifa unajenga, simamisha ujenzi na uje hapa ofisini wakati niko kule na vielelezo vyako vyote. Kaniambia sawa, nitakuja, lakini sikuonana naye mpaka hii leo. Wito wangu kwa wananchi ambao wanahitaji kujenga, lazima afike kwa sheha na kufuata utaratibu, kwa sababu utaratibu bado upo. Ni ukiangalia kwa mtazamo, hata kama sehemu ya kwako, ubinadamu nao utumike. Bwana Ibrahim kajenga mwanzo, kosa limetendeka kwa sababu la kujenga ukuta imetendeka, na hususan kutochukua ule utaratibu wa kiujenzi.